Hayawi huwa na hatimaye karibu kwenye makala mengine ya Kurunzi ya Siasa humu nchini, ikiwa leo tunamwangazia mwanasiasa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kinara na kiongozi wa chama cha Wiper humu nchini. Kalonzo Musyoka kwa siku za hivi majuzi amekuwa kiongozi ambaye ameonekana kuwa mtu mwenye tabia za kubadili badili rangi kama kinyonga. Kalonzo vile vile kwa kauli nyingine ameitwa kigeugeu. Kalonzo ambaye amekuwa mbunge na amekuwa kiongozi vile vile amekuwa naibu wa rais kwenye awamu ya pili ya uongozi wake hayati Mwai Kibaki, amekuwa hana msimamo kwa maneno na kwa matendo yake. Kalonzo alinukuliwa hapo awali mwakani akisema kwamba hatomuunga mkono kinara wa chama cha ODM na vile vile mwaniaji wa kiti cha urais kupitia tikiti ya chama cha muungano cha Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, akisema hata muunga mkono kwa mara ya tatu, kwani amemuunga mkono mara mbili na mara yote mbili amekuwa akimsaliti. Aidha, maneno hayo yalionekana kutupiliwa mbali na Kalonzo baada ya Kalonzo kusimama kwenye jukwaa ambayo ilikuwa imeandaliwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na kinara huyo Raila Odinga na kutangaza kwamba atamsaidia na atakuwa kwenye kampeni zake Raila Amolo Odinga. Kalonzo ameweza kuondoka huko baada ya kukosa kupewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Kalonzo aliondoka baada ya muungano wa Azimio One Kenya kumteua Martha Karua kama mwaniaji mwenza wake Raila Amolo Odinga. Siku hiyo hiyo, siku ya Jumatatu tarehe 16, Kalonzo pia alimteua mwanabiashara Andrew Sunkuli kuwa mwaniaji mwenza kwenye kiti cha urais ambacho atakuwa akikiwania tarehe 9 mwezi wa 8. Ni jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza kweli. Ingawa alikuwa kwenye muungano wa Azimio One Kenya, alikuwa tayari ameweza kuwasilisha jina lake kwenye IEBC ili aweze kupewa nafasi ya kuwania. Hivyo haikuwa ajabu sana kwake kumteua mwaniaji mwenza, kwani ni jambo ambalo alikuwa amelipanga hapo awali, na wale wanaomshika mkono Kalonzo Musyoka walisema alikuwa amejipanga mapema, na hivyo NDC ya Wiper ilikuwa imemuidhinisha Kalonzo kuwania nafasi hiyo ya urais, na hivyo baada ya kunyimwa tiketi ya Azimio One Kenya kuwa mwaniaji mwenza wake Raila Odinga, Kalonzo aliondoka na kumteua mwaniaji wake Andrew Sunkuli ambaye watakuwa wanaandamana naye hadi debeni. Siasa za Kenya zimeweza kutatizika baada ya Kalonzo kutoa uamuzi huo. Ni jambo la busara, wengi wanajiuliza. Wengi wanajiuliza, kwani Kalonzo anataka kutupeleka katika awamu ya pili au marudio ya uchaguzi? Kwani panaweza kuwa na shinikizo na ushindani mkali katika kiti hiki cha urais iwapo Kalonzo atamnyima Ruto au Raila kura za Ukambani na kukabidhiwa yeye, basi itakuwa ni vigumu kwa mgombea kwa miungano yote miwili ya Kenya Kwanza na ule wa Azimio kuweza kupata asilimia 50 na kura moja ya kuweza kushinda, na basi taifa litaelekea katika awamu ya pili ya uchaguzi. Wengine wadadisi wa siasa wanasema kwamba huenda Kalonzo ameingia kwenye kinyang'anyiro ili aweze kujipa nguvu zaidi. Yule atakayeshinda kwenye uchaguzi atakuwa anaweza kupata nafasi nzuri ya kugawiwa serikali na kupewa nafasi zingine nzuri kwenye serikali itakayoundwa tarehe 10 mwezi wa 8. Vile vile wadadisi wengine wanasema huenda Kalonzo anatapatapa tu, lakini bado atarejea nyumbani kusema Raila Odinga tosha. Ni mambo ambayo wadadisi wengi wa siasa wamejitokeza kimasomaso na kuanza kusema kwamba Kalonzo mtu ambaye hana msimamo, baada ya kukiri kwamba atakuwa mtu mpumbavu zaidi iwapo ataweza kusema Raila tosha kwa mara ya tatu, tena akaja akasema Raila tosha, alafu tena akasema Raila toshi mboga. Hatumuelewi yuko upande gani. Hivi majuzi tumesikia marafiki wake wenza Musalia Mudavadi pamoja naye Moses Wetangula wakimwomba aingie kwenye muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu wa rais Ruto ili waweze kupata tikiti na waweze kuunda serikali tarehe 10 mwezi huu wa 8. Jambo la kusikitisha ni kwamba mpaka sasa Kalonzo hajafanya uamuzi wowote. Wafuasi wa Kalonzo hasa kule Ukambani wamekiri na wametoa maneno pia ya kutisha na kuogofya kabisa, wakisema kama hamna Kalonzo basi hatumpi Raila Kura. Ni kitendawili ambacho kitateguliwa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, ikiwa kurunzi yetu inaangalia tabia za Kalonzo za kugeuka geuka, kuwa kigeugeu, kuwa mtu ambaye hana msimamo, kuwa mtu mwenye maneno ambayo hayafuatilii. Na hivyo tunasema Kalonzo yuwafaa aketi chini na apange uamuzi na afuatilizie, kwani busara ya mtu inaangaziwa na inaweza kutimizwa. Busara ya mtu inatimizwa baada ya mtu huyo kuweza kufuatilizia maneno yake. Na hiyo ndiyo kurunzi yetu siku ya leo. Mimi ni Kelvin Mugendi.